Hasa pastor wa kuzika.
Mm.
Nakwambia unaona hii tao.
Mm.
Unapatanga wale mapasta wanaendaka kwa malaini.
Mm.
Wanahubiria watu, alafu mnawapea sadaka.
Mm.
Hasa huyu pastor ndo tunaongeaga na yeye.
Mm.
Unaona masaa ya sanduku, in case sanduku mfikishe pesa fulani ikose kufika.
Mm.
Unaona hiyo pesa zenye mtakuwa mme raise.
Mm.
Hiyo mnapelekea ule pastor.
Anachukua pesa ya kuzika.
Eh, anachukuanga.
Acha mchezo.
Wanachukuanga. Eh, wanachukuanga hizo do. Eh. Ai.
Ngoja, pasta hizi ziko mtu free.
Acha nikwambie, ule pastor akisikia kuna kadhao mahali
Mhm. Mhm.
na ni kitu ya dakika kidogo, akijua tukagi sana, hakuna sijui ati story ati watu hao ati alikuwa hivi na hivi.
Mhm. Marehemu alikuwa hivi na hivi. Juu mnajua marehemu alikuwa chokora.
Eh, sisi najua tu alikuwa chokora.
Mhm.
Sasa pale hivyo ni kwenda kumzika, kuomba tu, yani kwenye ataenda tu akuwe tu salama.
Mm. Mnamwombea dua.
Mmemwambia tu. Sasa hiyo pastor akijua hiyo dakika tu kidogo, nikwambia mko na dhao.
Mhm. Mm.
Hadi kuna pastor wa kubagain bado.
Kuna pasta na bageni.
Yeah, kuna pastor wa yani nyinyi ndio mna bargain.
Mnamwombea ngapi?
Sasa nyinyi mkimwambia mko na dhao, anasema mtoe mbili.
Eh.
Mwambia mna mbili.
Mm.
Anasema basi toeni 15.
Mm.
Naambia tuna 15. Sasa inabidi tutoe hata kama ni 12. Tutoe 12 tutampatia na anatuzikia mtoto wetu.
Yeah, my man Manzejo, welcome to Kupasha Show. Ndani ya T Entertainment, I'm your host Sergeant Nyakundi aka Timole Muhambo, lau sio kama kawa kama K. Manze, leo niko na amazing guy. Ah, acha kuvuta hizo. Tuko kwa show. Hmm? Sawa, acha kubonda. Eka hapa, eka hapa nyuma. Tumaliza show utachukua, si ndio?
Sawa.
Lakini sasa mimi nataka uache. Unajua uko na talent, wewe ni mdeadly.
Nitang'ang'ana tu nitawaacha.
Eh, sawa.
Ni mdogo mdogo tu nitawaacha.
Si ndio? Eh, sitaki manze.
Juu unajua hata nilikuwa natumiaga hata mingi. Hata saa hizi ni kupunguza napunguza.
Mm,
Muuzaji ataniokolea tu.
kabisa.
Eh, kabisa.
Leo ndani ya nyumba manze niko na amazing guy hapa hivi. Huyu msee ni mdeadly, ni rapa mkali sana, but ni msee ulala tao kwa street na nimekuwa privilege.
Mm.
Nilikaa mpaka mtaa yenyu inaitwa aje huko penye nilikuwa?
Pale hivyo Grogan.
Grogan.
Mm.
Nilikaa Grogan na nikampata manzee. Huyu boy ako na amazing story.
Mm.
Welcome to Kupasha Show kama kawaida.
Kama kawaida.
Tunapiga mara mbili kama dawa kama Hebu jiintroduce sasa mtu wangu.
Kama dawa kama kawa. Ndio hiyo sasa. Eh, manzi mimi wananiita pale hivyo John T.
Jonte.
Eh, manzi.
Ehe.
Pale hivyo base.
Ehe.
Base wananiita Tall Bagling.
Bezo anakuita?
Tall Bagling.
Tall Bagling.
Eh, wananiita Tall Bagling.
Ehe.
Eh, Tall Bagling yani ndio mimi ni mrefu.
Ehe.
Eh, na sasa hiyo urefu sasa.
Nice one manzi. Wewe ndio wewe ni best yangu juu unaokolea sana mademu wengi hapa kwa street.
Eh. Ah, mimi nawaokoleaga sana.
Ehe.
Kama kuwalinda.
Ehe.
Eh, manze, huwezi guza dem nikiwa.
Ehe.
Eh, kwanza mostly kama niko idhaa.
Ehe.
Eh.
Idhani as in.
Idhaa sasa ni ukue idhaa ya dem, yani unataka huyo dem.
Ehe.
Eh, sasa hiyo ndio idhaa.
Ehe.
Eh.
Tulikaa na wewe pale tao tukapiga amazing story kuanzia saa 1 mpaka saa 5 usiku.
Ah. Ah.
Na mkanipiga guard mpaka penye nilikuwa nimepark.
Hawezi guzwa tukiwa.
Ya, nilibambika nyinyi mabeshte zangu.
Hawezi guzwa. Hawezi guzwa tukiwa.
Mhm.
Eh.
So hii ni nini bro?
Hii ni bidhaa yangu.
Mhm.
Hii ni magwanda.
Mhm. Mhm.
Case niende mahali unajua naweza kosa kulala Grogan.
Mhm.
Maybe nimeenda kutafutia hata kama maybe hata kama kuna kamgonjwa.
Mhm.
Ingine hivyo vinatokeaga.
Mhm.
In case nisipolala Grogan.
Mhm.
Hii ni magwanda, hii ni ya kujifunika yani usiku.
Mhm.
Sasa ndio maana nabebaga hivi.
Mhm.
Hata si lazima ikuwe usiku.
Mhm.
Unaweza choka, kukuwe na baridi na ujifunike.
Mhm. Nice one.
Eh, itakuwa tu sawa.
So hii ni blanket yako na mattress.
Eh, hii ni blanket yangu ya. Hii ni blanket yangu na mattress.
Okay, umama na kila kitu yako in short.
Yaani kila kitu yangu iko hapa.
Ukienda hivyo unaweza kosa kurudi, ujifite hapa Carnival ulale.
Eh. Eh, na nilale.
Yeah, nice one.
Yeah, hivyo tu ndio kuko.
Mhm.
Na doze.
Nice. Ah.
Mm.
We, tuanzie wapi sasa?
Yeah. Eh, ulikuwa unataka tuanzie wapi?
Niambie sasa ulijipataje street?
Sasa mimi street mimi nilikuja ni ile kuinfluencia na mabeshte.
Mabeshte na influence.
Eh, mabeshte.
Mhm.
Yaani unapata tu mimi nilikuwa na beshte yangu tunaishi naye mtaa.
Mhm.
Sasa beshte yangu akaanza ile ya story ya, "Hey John, by the way tunaweza kutembea."
Mhm. Mhm.
Eh, nikamuuliza kutembea wapi? Nairobi. Nikamuuliza sasa Nairobi unaenda kwa nani?
Mhm.
Akaambia wewe tena tu tutembee.
Mhm.
Yaani mambo itakuwa tu sawa. Nikamuuliza sasa tukienda Nairobi tutaenda aje?
Mhm.
Hatuna gari.
Akaniambia aje, wewe tutembee, hatuwezi kosa vile tutaenda. Sasa sisi tulitokanga mtaa, mtaa kwetu ni Nax. Sasa sisi tulitokanga mtaa tukaenda pale hivyo tao, tukaanza yani ni kama kuambia mtu hauna, unataka kwenda mahali lakini hauna fare.
Fair.
Ikashindikana.
Mkarudi home.
Hatukurudi home, tukaanza sasa kalesa. Tembea tembea tukafika Gilo.
Gilgil.
Yeah, Gilgil. Tukafika Gilgil. Yeah, sasa kenye ilifanya sasa sisi tulidandia lori. Unaona pale hivyo sasa kwa bump. Kwa bump kuna lori fulani ilikuja yenye unaweza ingia hadi ndani. Sasa sisi tuliingia kwa hiyo lori na tukaingia ndani na tukadoze. Sisi tulijipata Kanairo. Kanairo hakuna mtu anajua. Sasa tuko sisi wawili. Hakuna mtu anajua, hakuna mtu wenyu huko.
Huyu driver hakujua mkiingia hapo ndani?
Hakujua, hata tukishuka hakujua. Hakujua. Unajua kulikuwa na magiza giza.
Ilikuwa imebeba nini? Hiyo lori ilikuwa imebeba nini?
Juu mimi ilikuwa imebeba viazi.
Viazi.
Yeah, ilikuwa viazi.
Hamkuchukua viazi kadhaa?
Ah, tu sasa utachukua viazi ukule aje?
Yenyewe.
Ah, ungekula viazi hivyo. Unajua kama ingekuwa ni kitu kama machungwa hivi, hapo ungecheza nazo.
Sasa.
Ama kitu kama nanasi, hizo ungecheza nazo. Lakini sasa viazi unacheza nayo aje?
Nanasi ungechongaje?
Nini?
Nanasi.
Ai.
Na
Mimi kwa nanasi pale hivyo hata tunakuja tunachua nanasi mzima. Lakini utajua vile nitaichonga. Unajua sasa pale hivyo ukipita tu juu, ushaunda njia.
Okay, na meno hivi.
Ya kwanza tu moja hivi, ushaunda rodi. Sasa hiyo rodi ukiunda unaipiga moja, sasa unaishikia hapa katikati, sasa unaipasuanisha. Hiyo ni rodi ushaunda na imeingiana na unaikula kitu.
So ukajipata tao.
Mimi nikajipata tao. Sasa ni ile sasa sasa niko sasa hakuna place yenye hadi unaweza doze.
Uko street sasa.
Hakuna mtu mwenyewe mnajua. Sasa tuko sisi wawili. Bro akaniambia, hapana, fanya hivi. Tutafute hata kama ni mahali pa kulala. Tukaenda kwa kibanda fulani. Tukadoza hapo. Lakini sasa mimi hadi nika regret kwa nini nilikuja. Juu kuna sasa makara wenye inaitwa Rhino. Mimi nilikujaga Nairobi day one kama nimepatana na Rhino. Day one kama nimepatana na Rhino. Rhino akaniwekelea. Mimi hadi nikasikia kama naweza rudi home. Lakini sasa after sasa kuwekelewa na Rhino, sasa tulipotea. Tukaenda sasa tukapoteleana.
Mkapoteleana wewe na uboy.
Tukapotea. Mtu sasa akaenda sasa atafute yani kuja utajificha.
Kivyake.
At least ule Rhino tena sikupate. Sasa mimi nikapata mahali mimi nikajificha kwa kashimo hivi. Hapa pale za Grogon. Sasa nikajificha kwa kashimo hapo hivyo ndani na nikadoze mpaka mchana. Sasa mimi asubuhi mimi kuamuka, sasa ndo nikatokea kwa rodi napatana sasa na machokosh. Sasa ni ile kuingizia sasa unaona juu siku nilikuwa yani tuseme mdogo kidogo.
Mwaka gani hiyo bro?
Kitu 2016.
2016.
Yeah, 2016.
Ndio umeingia street 2016.
Yeah, 2016.
So uko na 8 years.
Yeah, 8 years. Sasa mimi sasa nikapatana na wale machoko. Sasa wakaanza sasa kuniuliza, nini unafanya hapa? Uko na mama yako? Nikamwambia hapana. Mimi hata nangojea best yangu. Juu mimi sasa niona kama wanataka kunipiga. Nikamwambia mimi nangojea best yangu. Wakaniambia, ai, best yako? Nikamwambia eh. Wakaniacha. Sasa jioni yake sasa mimi wakaniacha, mimi nikabaki hapo tena.
Ukacheki hawa sasa ni wapoa kumbe.
Jioni yake sasa tena wakikuja sasa juu unajua pale base. Ukitokea hautalala, ulalangi mahali popote. Kuna place yenye machokosho wanalalanga. Sasa wakirudi sasa base yao sasa ya kwenda sasa kudoze, wakanipata bado pale pale. Sasa sijakula, sijafanya kitu yoyote. Yaani niko na ile uoga sijui hadi naanza hadi kujililia.
Unatamani urudi home sasa.
Hadi natamani nirudi home. Sasa sijui vile naweza rudi home. Juu ilikuwa time yangu ya kwanza kuja Nairobi. Naweza tamani hadi kurudi mtaa. Hii wakaniambia, nini unafanya hapa? Ulituambia tukipita kwanza, wewe mwenye aliniambia alinikuta masaa ya mchana. Akaniambia tukipita, tulisikia unatuambia ni mtu unaongojea. Mwenye unaongojea kwani haja kukujia? Nikamwambia hajanikujia. Na sasa hii ni usiku. Nikamwambia sasa hii ni usiku. Lakini naweza fanya aje? Naweza muongojea kama hata muongojea mimi nitalala tu wapi? Hapa. Wakaniambia hapana, sisi sasa vile inakuanga, sisi tunaweza kupea mahali pa kudoze leo. Kesho utamtafu. Sasa mimi nikapata mahali pa kudoze.
Wewe hakukufanya vile walifanya Kararuma?
Hapana. Nani? Mimi? Mimi yangu haezi guza.
Yeah.
Juu sasa mimi
Kararuma anasema alitolewa suruali alafu
sasa mimi nakuanga aje? Mimi pale nilikuwa na haraka, nilikuwa na kamba. Kamba yangu ilikuwa kwa waist. Unaona nikifunga longi, nafunga sasa kamba na nakaza. Alafu sasa utafunga kamba ile design utafunga kamba tu ukivuta kale ka side kamoja inatokana yote. Nini nafunga kamba, nafunga kabisa.
Yenye hata ukijaribu kuifungua uwezi. Pale watu walikuwa na rambwa.
Eh. Ushaiona beshte yako kilambo?
Na huwezi fanya kitu. Utafanya kitu aje sasa na utamtetea aje na sasa ni kitu yenye imezoekana pale. Lakini sasa mimi nilikujaga nikaa, mimi nitasema ni Mungu aliniokoaga.
Mhm.
Juu sasa mimi hakuwa na hiyo intention.
Intention. Mhm.
Lakini sasa mimi uzuri yangu, mimi sijui hata mimi sijui kama yaani unaona hiyo urefu yangu, urefu inasaidiaga.
Mhm. Mm. Eh.
Urefu inasaidiaga.
Unajua watu warefu watu waogopa na hata kumbe watu wajui vita. Mm.
Mimi sikuwa najua ene hata vita hata kurusha ngumi.
Lakini sasa uko fiti vita, karate.
Sasa niko fiti, sasa niko fiti, si mimi sasa ni mwana base.
Wana we ni mwana base.
Mwana base.
Uko mpaka na base yako sasa.
Inaitwa mwana base. Mwana base. Sasa si hatukuwa na base yako hivyo.
Mhm.
Mwana base. Unaona sasa ile base yenye mnakaa? Sasa wenye mnakaa nao ni sasa ni wana base.
Mhm.
Hao ni wana base hiyo. Yaani hiyo base iko na wana base.
Iko na wana.
Ni kama ukiwa wewe sasa kwako.
Mhm.
Unaona vile kwako unajua ni kwako.
Mm. Mm.
Sasa hapo sasa ni kwangu.
Unachukua rent.
Yeah, wapi? Hapo.
Au sasa kilala hapo wengi. Vile nilipata juzi mmelala hapo wengi hivi. Unalipishanga?
Sasa iko hivi.
Mm.
Inakuanga hivi. Unaona sasa mwenye anatokea hiyo kuduru. Unaona mkitokea ya kuomba.
Kuduru ni ile kuomba. Mhm.
Sasa kuna ile wale wakubwa sasa sisi warefu, kuna kenye unafaa kukuja nayo.
Mm.
Either ukuja na kiroma kama umejipinda. Sasa unajua sasa mimi hata si mara mingi naweza tokea.
Mm.
Si niko na wana base. Si ni wana base wanatokea tu.
Wanakaa mkuduru.
Wanakaa mkuduru na mimi najipanga kivyangu.
Wanakuletea food wewe.
Wananiletea food kama ni do. Sasa mimi kenye nafanyanga.
Mm. Wanakuletea mpaka do.
Sasa mimi kenye nafanyanga sasa pale mimi nakuwa na techniques za kutafuta msi.
Mm. Mm. Msini hiyo ya kuvuta yenye unavuta hii. Mhm.
Hiyo ndo mimi ndo msi.
Mhm.
Sasa mimi najua kwenye naweza toa msi.
Mhm.
Sasa unajua sasa wale ni ngumu sasa kupata hizo base.
Mhm.
Sasa pale hivyo akienda kuduru ananiletea chwani namwekea msi.
Unamwekea mingi ama unamtafutia?
Hapana, siwezi weka mingi.
Msika mmejaa chupa ni pesa ngapi?
Kikiwa kamejaa chupa, kikiwa kamejaa chupa ni so tatu.
Mm. Uko mbele sasa hiyo.
Sisi uko mbele mbaya sana.
Mm.
Sasa unaona ukiuza hako alafu sasa na mimi sasa unajua sasa siku siwezi nunua. Pale hivyo sasa like sisi tumezoea hata kushikana 9. Sasa sasa unaona hadi kwa ndio upate hizi vitu hadi gum.
Kunyonga wasi. Mm.
Unaona hadi gum ndio upate gum. Because kwenye tumenyonga jamaa wa viatu.
Eh.
Huyu jamaa wa viatu sisi tulimwambia roho safi.
Fundi wa viatu ama jamaa wa viatu? Fundi wa kushona viatu.
Huyo fundi wa kuchoma viatu.
Alikuwa nayo kubwa.
Sasa alikuwa na kigamu.
Mhm.
Ukiangalia mzigo wenye ko pale na hauna hai kitu yenye tu unakuja kwa mawazo labda uiibe.
Mm. Mm.
Juu hata ukimwomba hawezi kupea.
Mhm.
Ikabidi kwanza tujaribu kuomba. Akatuambia hawezi tupea, sijui nini, hadi akaanza kutuongelesha ile ufala.
Mm.
Sasa sisi tulitime masaa ya kitu 6 hapo.
Mm. Mhm.
Sasa nafunga funga job. Sasa ukabeza kupitiki watu wengi juu sasa watu by the way wanataka kupitia road. Juu kupitia road tunakushika 9.
Mm.
Tukikushika 9 kama ni tenje tunakusnatch tenje tunaipeleka soko. Sisi tu tunakaa nayo. Tunaipeleka soko, tukipeleka soko tunaiuza hizo dou. Yaani unafanya tu kile utafanya na wewe ni ya kukula na kununua mirera. Hiyo ndio unaweza fanyia. Sasa huyu jamaa wa kiatu sasa ilibidi tukumkute 6 tukiwa mavijana wanne. Wabigi sasa. Mimi na mimi hizo mimi ndo mnyonge. Sasa imagine wale wengine wenye sasa tuko nao.
Mm. Mhm.
Akatuuliza, nini mnataka nini? Tokeni hapa nini nini. Kwanza mmoja akamwekelea dondi.
Ya wapi?
Dondi mzuri hapa.
Mm.
Dondi poa.
Mm.
Sasa tukamshikia hapa hivi sasa ndo asitoe sauti na tukamfunga mdomo. Tukabeba ile gam yote, kila kitu na tukamtoka simu yake na tukamtoka wallet na tukamtoka viatu. Viatu tulikuwa tunaenda kuziuza.
Eh.
Tulienda tukauza hizo mandula, tulimtoka. Yaani tuseme nikaa kila kitu. Isipokuwa Kenya hatukuiba ni sole.
Solia.
Sole za viatu.
Mm.
Sole za viatu ndo hatukuiba.
Mlimwachia hapo.
Hizo tuliziwacha, tulimwacha tu na sole, lakini viatu zenye zimekuja customer ameleta kiatu ishonwe, hizo tulipita nazo.
Mhm.
Hizo unajua sasa ukipeleka pale base. Lakini sasa tena kiatu yenye hatukuwa tunaiba ni kiatu yenye haina pair.
Mhm.
Tunaiba zenye zinafanana pair. Ndio sasa ukienda pale hivyo unauza hata kama hiyo kiatu ni ruabe. Unajua sasa utaenda hasara.
Au utaenda hasara. Mhm.
Sasa unapeleka unauza ruabe hivyo. Na hivyo ndo sasa hivyo ndo tulimfanyia. Sasa hivyo ndo tulikuwa tunapata kitu kama hiyo.
Kuna story kuna nipigie ile ya Nyayo, ile yenye ule mtoi mwenye alikanyagwa na gari kichwa.
Unaweza nichapia kiasi pia.
Huyo mtoi alikuwa amedoze. Ilikuwa kama saa usiku. Sisi tulikuwa tumetoka. Okay, like unaona hata mchana yote. Mchana yote tulishindana na ule mtoto. Mchana yote hadi tukakula naye pamoja. Sasa masaa usiku kulikuja hiyo gari ilikuwa imekuja Mercedes Benz, ilikuwa Mercedes ya mama. Huyo mama ndo alikuwa amekuja na Mercedes Benz. Akaipark. Sasa unajua sasa sisi hatukuwa tunajua ile gari itatoka. Sisi tukaenda shughuli zetu. Ule mtoi akadoze wapi? Pale. Na akadoze.
Mtu wao ule alikuwa miaka ngapi hivi?
Alikuwa around ni wa kitu miaka 9 hapo, 10 hapo.
Mamake alikuwa wapi?
Huyo mtoi hata tujui hata kwao.
Huyu mtu yeye hakuwa na wazazi.
Hatukuwa najua kwao. Hayo kwambie, wacha nikwambie. Unaona pale base. Pale base kila mtu akikuja stories zinakuwa tofauti. Juu sasa ule mtoto akikuja hata alikuwa okay, tulimuuliza kwenye kwao kuna kuanga before ataganyangwe na gari. Tulimuulizanga kwao ni wapi. Lakini sio mtoto anasema alikujanisha na anti yake, anti yake akamwacha wapi? Huku na hajui mahali popote, hana namba ya mtu. Sasa tunaona lazima tumkae na yeye. Sasa tukakaa na huyu mtoi. Kukaa na huyu mtoi akaamua sasa kudoze. Kwenye ile gari ilikuwa juu kulikuwa ni design ya manyunyu manyunyu, nikaa kunanyesha.
Manyunyu ya.
Sasa nikaa kujikinga mvua, akalala pale chini ya gari. Kulala pale chini ya gari, ikafika time yenye ule mama sasa anatoka. Hajui kuna mtu chini. Hajui kuna mtoto chini ya gari. Sasa sisi tuko pale hivyo stadium, ni pale hivyo Nyayo Stadium.
Kwa hii bridge hapa Nyayo Stadium.
Kwa bridge hapa hivi Nyayo Stadium. Sasa sisi tumedoze. Sasa sisi hata tulisikia ni mmoja ndo aliamkara. Ile masaa ya kwenda kunyora. Unaona kunyora kutokea unaenda kukojoa hivyo. Sasa mmoja akatokeanga. Huyu mmoja kutokea, huyu mother ndo alikuwa anatoka. Akakanyanga ule mtoi.
We.
Akampita juu na gari.
Hey.
Alimpita juu na gari. Lakini sasa mtoi hakudedia hapo. Yaani hakudedi hiyo time yenye tu alikanyangwa hivi. Alidedi tukijaribu kumuokoa.
Mlimtoa pale ndani?
Sasa tukijaribu sasa kumvuta.
Wasee walikataa kama kuwasaidia?
Ai, nani anaweza saidia sasa? Mimi nakwambia, naona machokosh. Machokosh tunakuwa na life ngumu sana.
Hakuna hata msali kama kuwasaidia.
Tunakuwa na life ngumu. Ngumu sana. Tuseme watu wenye walikuja kusaidia ni ma watchman. Kwa hiyo hoteli inakuanga hapo kando.
Watchman, mlikuwa mnapiga nduru ya kuja wasaidie?
Tulipiga nduru. Hadi tulikuwa tunataka kufuruga huyo mama. Tulikuwa tunataka kumfuruga. Juu ilifika hadi mahali akatoka nje akasema akashout, "Msiniue, msiniue, na msiniue, msiniue." Ai, akataka kutupembeleza. Lakini sasa sisi tulikuwa tummalize. Juu sasa si alikuwa anajua hata kenye imeendelea. Yaani si tulijua ni mtoto amekanyangwa. Lakini sasa juu ni mwana base, lazima tufuruge. Yeah, lazima sasa tufuruge juu ni mwana base. Sasa ilibidi sasa ile harakati ya kwenda kutoa ule mtoi, kwenda kutoa ule mtoto, alikuwa ameshikwa, alikuwa amekanyangwa hapa hivi kando, hivi pote hivi. Sasa hadi ni kama ulikuwa unaona hadi mara ndani.
Je.
Unaona hiki kimabati kia chini kia gari kilimrarua katumbo. Kilirarua huyo mtoi tumbo. Sasa unaona ile ya kwenda kumtoa, kalishindwa kuvumilia juu kutoa damu sana. Juu kulibleed, alibleed sana hadi kakadedi. Sasa ilibidi sasa after tu amededi, sasa tujue sasa vile tutamzika. Lakini Mungu ni mzuri.
Madhake hakukam.
Hakuna mwenye hata hadi wa leo mimi sijasikia mtoto ameuliziwa na mtu yoyote. Hadi wa leo, na sisi wenyewe si ndio tulimzika. Hadi wa leo hajaiuliziwa.
Mungu ni mzuri.
Mungu ni mzuri. Huyu mama alikuwa na roho ya utu. Hakuwa na ile mabishano. Hakuwa na hiyo mabishano mingi.
Alikaa mimi mbaya.
Alikuwa tu ametulia. Sasa ndo akatuuliza vile tunaweza taka yani kutendeka. Sisi tukamwambia sasa kushatendeka hivyo na kushatendeka na yenyewe umejiongea, na si rahisi unaona tumepiga mama juu kama ingekuwa mwanaume, huyo lazima angekula makware kadhaa.
Mamawe.
Huyo lazima angepokea.
Mama makofi.
Mabare hata kama ni kibaya, yani kinyoto mgonga nayo. Na sijui kwa nini hiyo roho sijui inakuwaga aje. Lakini sasa huyo mama alijiongea poa na tukaelewana nini. Akatwambia atashughulika na ni shughuli ya mtoi. Sisi tulitafuta troli. Tulitafuta troli. Naona by the way, hawa watu wa troli wenye wanabeba mzigo, hawa watu wa big up sana.
Ni wasafiti.
Hao ni wase fiti mbaya sana. Hao ni wase fiti mbaya. Juu ule mtoi tulitafuta troli na tukamsunda.
Mkamweka kwa troli.
Tukamweka kwa troli. Lakini sasa kumweka kwa troli, ule mama akasema hapana.
Mlikuwa mnataka mpeleke mochari hiyo usiku.
Hiyo usiku. Sisi yetu ilalagi. Hiyo usiku. Hata ikilala asubuhi mapema tunampeleka. Tunampeleka asubuhi ngware.
City, ngoja hapo kwa City Mochari muulizangi details like huyu nini nini.
Machoko hakuna details. Machoko ni kupeleka. Sasa hata ukiitishwa details wewe choko utapatiana details gani? Labda upatiane gundu. Ya kuoneshana tu vile muko. Hakuna kitu kingine unaweza patiana.
So mka umama kataa msimpeleke mochari.
Tusimpeleke hivyo nini hiyo design. Sasa sisi tukamwambia basi sasa fanya aje labda basi, lakini sasa polisi juu alikuja, kuna polisi mwenye alikama. Kuna polisi mwenye alikama hiyo siku. Huyo polisi akasema hiyo gari kwanza isitoke hapo. Ifanyiwe investigation. Sasa ilibidi sasa tutoe ile nini ule mtoi kwa trolley, tukatafutiwa mama alilipa kagari kadogo. Alitoa do by the way na akalipa tupeleke mtoi mpaka mocha.
Mocha gani?
Tulimpeleka ile juu tunazika nini Lang'ata, tukampeleka inaitwaje City Mochari.
City Mochari.
Sasa
Na huyu mama alikuwa anataka mpeleke mochari ingine?
alikuwa anataka tumpeleke mochari nyingine. Iko hii inaitwa sijui PNN ama inaitwaje?
Chiromo.
Chiromo mochari. Sasa Chiromo sasa Chiromo nao najua sasa unajua ni ya madozi. Lang'ata ni ya wakulima wadogo na wakubwa.
Nini Chiromo nini City Mochari?
City Mochari.
Yeah.
City Mochari ni ya wakulima wadogo na wakubwa. Sasa hiyo sasa ndio ilikubalika sasa juu kupeleka nini Chiromo, Chiromo huko ni kwa mapesa. Tena sisi hatuwezi kubalishwa kuingia Chiromo. Hatuwezi kubalishwa. Chiromo. Chiromo hatuwezi kubalishwa. Hatuwezi kubalishwa Chiromo. Lakini sasa tulimpeleka City Mochari na huyo mama akasimamia kila kitu. Bedhi hadi alisimamia hadi sanduku.
Huyu mama
Na tukazika huyo mtu Lang'ata.
mlimzika aje bro?
Sasa hiyo ni mzuri juu sasa unaona kwa kumzika mama.
Nyinyi uendanga aje mnachukua mtu mochari? Hebu tuambie hiyo nini?
Sasa sisi sasa tukichukua mtu mochari, sisi tunaenda tukiwa mbogi. Tunaenda tukiwa mbogi.
Machokora wote town.
Machokora. Alafu na sisi machokora wanyonge. Juu tunachagua sasa, tunachaguanga ule mnyonge abaki.
Vichwa mbaya.
Wale wanyonge huwa kubaki wanabaki na mademu. Na kuna mademu vichwa mbaya. Wanajijaza na nyinyi. Lazima muende. Sasa sisi tunataka tukiwa team. Pale hivyo ndo kitu kiweza tokea kama tukatazwa kuingia, sisi tunaingia na fujo. Tutaingia na fujo sasa. Unajua sasa mkiingia na fujo, hiyo lazima mpatiwe. Juu ni mtu wenyu. Si ati najua hata mkimpeleka huko, hata akipelekwa huko, hata maybe mwenye alimpeleka hata huko, hata inaweza kuwa hata si nyinyi, lakini mpate ako huko. Hata mwenye anaweza alimpeleka huko, yeye anaweza kuwa akampeleka huko.
Labda alimgonga alafu akamchukua akampeleka.
Hata kama alimpeleka, sisi as long as huyo ni wa base yetu, lazima tuende mtu wetu. Sasa sisi tunaendanga hivyo. Sasa sisi tunaendanga tunakomboka, tunatafuta hadi kani katroli. Tuna katroli. Na sanduku sasa tunapiganga, huwa tunachanga. Like kama kuyo kuduru, mnaduru hadi ifike. Isipofika mnaenda mnatafuta fundi wa mbao wa viti. Mnaongea na yeye, mnatafuta hata kama ni hiyo connection, hizo mbao zenye zinatupwa. Na hizo mbao zenye zinatupwa, mnamuomba hizo mbao. Hizo mbao mnazishikanisha. Mnazishikanisha, mnazishikanisha inakuwa kasanduku hivi. Na mnaenda nao na mnachukua mtu wenyu.
Sanduku tu iko tu hivyo.
Si ni mbao tu, bora tu aekwe ndani na kitu ifunikwe.
So nani mshaizika hivyo?
Si mtu mmoja tumezika hivyo. Tumezika hadi kuna dem fulani tulizika hivyo.
Odem
Huyo dem ni kurepiwa, alirepiwa.
alirepiwa hapo tao.
Huyo dem alirepiwa. Alirepiwa tau. Lakini sasa kurepiwa base. Alirepiwa kando na base.
Na nani?
Na majamaa tu.
Majama normal.
Majamaa tu normal.
Si kama si na hey.
Juu sisi tukipita si ama si asubuhi vile tunatokeanga, tulipitia hiyo barabara. Tukapata ule dem kwa mtaro, amewekwa kwa mtaro. Nguo iko juu. Ameraruliwa hadi jegi ziko nje. Yaani alikuwa amefanywa unyama yani, na hapo ndio hivyo ndo alidedi. Alidedianga hapo. Sasa ilibidi sasa sisi hakuna kunyongwa yenye alikuwa amenyongwa hadi.
Alinyongwa.
Ya hakuna hata kwenye alikuwa ameumia, alikuwa ameumia tu sehemu za siri. Huko ndo alikuwa ameumia. Hakuna kwingine kwenye alikuwa ameumia. Hakuna hadi kupigwa kwenye alikuwa amepigwa. Lakini hiyo ni ile kubakwa. Hadi akadedi. Yeye si kama alipitiwa na mtu mmoja.
Alikuwanga msema mkwi pia.
Alikuwa demu MC. Alikuwanga demu MC.
Hatuwezi sema juu pale hivyo ukiwa okay, unaona MC si kupenda yetu tukivuta MC. MC bado ina nini mawazo.
Inasaidia mawazo.
Inasaidiaga bado mawazo.
Aje, inasaidia aje?
Juu MC unaweza kuwa na stress yako. Alafu uko umepangia yule msee grudge. Unajua grudge ni kitu mbaya sana. Juu unaweza kuwa na grudge na ule msee na ufanyie kitendo mbaya huku umefikiria. Lakini sasa msee juu unajua ukivuta msee unaregea, yani unalegea yani.
Kwa hivyo ndio advantage ya msini kuregea.
So unaona hiyo ni sasa inakutoa mawazo hadi unaanza hadi kusema ah, huyu jamaa hadi nimemsamehea. Unaona? Ah, huyu hata achana Mungu Mungu anamcheki.
Anamcheki.
So hivyo ndio hiyo hata ndio maana unavutaka msee, yani hiyo kitu kutoke na mabiere.
Mabiere ni nini?
Sasa mabiere sasa ndio gam.
Oh.
Sasa ni hiyo gam.
So huyo dem mkampeleka, mkamchukua mkampeleka City Mortuary.
Tulimchukua tukamweka kwa gundu.
Gundu ni gunia.
Ndio gundu.
Mkampeleka kwa gundu.
Tukamweka kwa gundu. Tukamweka tukafunika tu vizuri. Tukaomba tu trolley kama kawaida, tukampeleka hadi City Mortuary. Na trolley.
Mmejaa saa hiyo kwa barabara.
Tukiwa Mbogi, watu kama 30. Tukiwa tukaa 30. Tukampeleka huko. Lakini sasa kutuona hivyo tao inakuwa mara moja moja sasa mtu amededi. Juu sasa hadi watu wanatuonanga hivyo tao wanashindwa sasa ni kitu gani kama hii. Unaona? Juu waonagi kama najua wanaona bado kaa chokora anaga mawazo. Wanaona kaa chokora bado ni mtu amechanganyikiwa. Lakini sasa si kila wakati unakuwa umechanganyikiwa. Kuna saa zingine kakili kanakujaga. Juu sasa unajua hata wewe mwenyewe unajua huwezi mpeleka kama umemfunua anisha hivyo. Lazima mumweke mahali. Sasa si okay, na sisi bado tunafanyanga ile. Juu unajua sasa base tunakanga hadi na wasichana. Sasa kama huyo ni dem, sasa au madem ndo tena wamfunike nguo. Wewe utaenda hapo. Sasa madem wanaenda wamfunike nguo. Nyinyi sasa kenye mtafanya ni kuja kusaidia wale madem kwa kelele ule dem kwa trolley. Na sasa tukampeleka kwa City Mortuary, tukampeleka huko. Tukajua tu na doza, tulitafuta kuduru. Alikanga City Mortuary wiki mbili.
2 weeks.
2 weeks. 2 weeks.
Mbona alikaa hivyo sana na nyinyi onga mnakaa? Si nyinyi mpatiwa body free?
2 weeks. Sasa wacha nikwambie siku sasa vile kulienda. Ndo aka hiyo 2 weeks. Hiyo 2 weeks tulikuwa tumesema huyu tutamtafutia sanduku, tufanye tu research tu yoyote ndio tutapata sanduku.
Sanduku.
Lakini sasa ilishindikana. Ikabidi twende kwa fundi wa mbao. Akatutafutia hizo mambao zenye zimepotea potea, hizo ma waste. Hizo ma waste akatupatia. Sasa sisi hata sisi ndo tulijiundia. Tukajiundia sanduku na tukaipeleka hadi City Mortuary. Na tukaenda na sasa ndo tulipatia sasa mwili yetu. Na tukaenda tukamzika.
Wow. Kuna ile yenye ulinichapia mshaibeba msee na trolley kuanzia City Mortuary mpaka Lang'ata kwenda kumzika
Hadi huyo dem tulimbeba kutoka City Mortuary mpaka Lang'ata na trolley.
na trolley.
Huyo dem tulimbeba na trolley kutoka City Mortuary mpaka Lang'ata.
Mko trolley hivi.
Kwa trolley. Kwa trolley unasukuma trolley. Sasa kila mtu atakuwa na squad yake. Wewe utasukuma kaa kutoka hapa mpaka huko kwa gate. Bado mpatie mwingine. Yaani mnasaidiana.
Mnapitia njia gani hii Mbagathi hii ama tu shortcut?
Mbagathi. Hakuna kupitia shortcut. Hakuna cha shortcut.
Sio barabara zote zimesimama.
Juu unajua ukipitia shortcut, mkipitia shortcut na nyinyi machoko, mtaambia mko na nia mbaya. Hasa mnapitianga highway muonekane na kila mtu.
Ni highway. Magari zikiona zinaenda kando.
Zinaenda sisi tunapitia kwa road katikati. Ikifika ni hizo sector. Tunapita kwa road katikati.
Mimi naweza kama hiyo siku yenye mko na matanga labda mnaenda kutoa msee, wanaweza kubali mtu kama mimi nikuje ni wa join?
Kuna wenye wanakujanga. Kuna wenye wanakujanga na wanatuona tu vile tunazika wasee. After that wanatusupport maybe na kitu kidogo. Unapata wametupeleka kwa kubeba food. Wengine wanatuliza kaa wanaweza chukulia mtoi mdogo. Unaona kuna wale watu wadogo kabisa. Sasa kuna wale watu wadogo wenye hadi wanasaidikanga. Lakini sasa unajua sasa wewe akikuona si kenye nafanya hata tusichukuliwe. Anaweza ona kama unaweza enda kumpora. Man. Unajua tena wewe ni mkubwa tena kama uko na mawazo ya kumuiba. Sasa wanataka wale wadogo.
Ama driver gas.
Unaona kama unaenda kumsafishia.
Yeah. So wewe pia unataka ku adopt.
Mi by then nikiweza hata chukuliwa. Naweza sikia vizuri lakini sijaipata hiyo chance. Chance ndo noma. Juu kwanza mimi kwanza mimi wakiniangalia hivi.
Uadoptiwe. But wewe ni boy mfiti. You always control those guys, eh?
Mi by the way, mimi nawaangalia wale majamaa.
Ona. So pastor, Mnapata pastor wa kuzika aje?
Hasa pastor wa kuzika. Nakwambia unaona hii tao unapatanga wale mapasta wanaendaka kwa malaini. Wanahubiria watu alafu mnawapea sadaka. Hasa pastor ndo tunaongeaga na yeye. Unaona masaa ya sanduku, in case sanduku mfikishe pesa fulani ikose kufika. Unaona hiyo pesa zenye mtakuwa mme raise. Hiyo mnapelekea ule pastor.
Anachukua pesa ya kuzika.
Anachukuanga.
Acha mchezo.
Wanachukuanga. Wanachukuanga hizo do. Ai.
Ngoja, pastor hizi ziko mtu free.
Acha nikwambie, ule pastor akisikia kuna kadhao mahali na ni kitu ya dakika kidogo, hatujua tukagi sana, hakuna sijui ati story ati watu wao ati alikuwa hivi na hivi.
Marehemu alikuwa hivi na hivi. Juu mnajua marehemu alikuwa chokora.
Sisi najua tu alikuwa chokora. Sasa pale hivyo ni kwenda kumzika, kuomba tu, yani kwenye ataenda tu akuwe tu salama.
Mnamwombea dua.
Mmemwombea tu. Sasa hiyo pastor akijua hiyo dakika tu kidogo, nikwambia mko na dhao. Hadi kuna pastor wa kubagain bado.
Kuna pastor na bageni.
Yeah, kuna pastor wa yani nyinyi ndio mna bargain.
Mnamwombea ngapi?
Sasa nyinyi mkimwambia mko na dhao, anasema mtoe 2. Mwambia mna 2. Anasema basi toeni 15. Tuambia tuna 15. Sasa inabidi tutoe hata kama ni 12. Tutoe 12 tutampatia na anatuzikia mtoto wetu.